Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 8. Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13 inasema, hata alipoifungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa dhahabu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Na malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa wa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Nini fundisho hapa tunaposoma sura ya 8 katika ufunuo huu? Ufunuo wa sura ya 7 unaelezea kufunguliwa kwa muhuri wa saba na ukimya mbinguni kwa muda wa nusu saa.
Kuthibitisha pumziko la Mungu baada ya kumaliza kazi ya uumbaji kama alivyopumzika baada ya kufanya kazi siku 6. Pia tunapata kujua pamoja na kwamba kuna malaika wanne wenye uhai wanaolinda pande nne za ulimwengu kwenye kiti cha Mungu na wazee 24 wanaoketi pamoja kulinda hekima ya Mungu kwenye kiti cha enzi. Bado kuna malaika 7 waliolinda enzi ya roho 7 za Mungu, kama tunavyoona wanavyopiga baragumu na matokeo yanatokea yanayoashiria kila malaika kwa ghadhabu ya Mungu. Pia muhuri huu wa 7 ulipofunguliwa ulikuwa na uchungu mwingi sana. Hautofautiani sana na muhuri wa 6 jinsi machungu yalivyokuwa, lakini huu uko tofauti kipekee kulingana na muhuri jinsi Mungu alivyouandaa. Muhuri wa 7 unatupa picha ya vita ya mwisho wa ulimwengu itakavyoshughulikiwa ili kuhakikisha roho za mauti na kuzimu inanyamazishwa, roho ya mauti na kuzimu inanyamazishwa na kukoma kabisa kabla ya kuja neema na raha ya Sabato. Maana yake raha ya Sabato haitakuja kufumba na kufumbua, bali itatumia kwa mchakato, na mchakato huu ni hapa tunaojifunza leo hapa. Kwa hiyo huu muhuri wa 7 utakuwa na michakato, na ndiyo maana tunaona hapa malaika anatoa angalizo, ole wao wakao juu ya nchi kwa sababu ya mapigo yatakayokuja. Lakini baada ya mapigo haya ndipo mbingu na nchi itakapofinyangwa mpya kabisa na maisha yatakuwa mazuri, maana tutakuwa na miili isiyoharibika itakayokuwa na utukufu kama miili ya kimbingu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.